Ni matumaini yangu nyote mko salama ndugu zangu, na ni kumshukuru Luba Tite muumba pekee wa kweli ambaye ametuwezesha tena ndugu zangu tukusanyike siku ya leo ambayo ni Jumapili katika hali hii inayoonekana, na pia bila kusahau kumshukuru mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100 ambaye ametufanya sisi tuwe kama tulivyo kwa wakati huu, maana ni neema ya hali ya ajabu sisi kuwa hapa na kuwa namna tulivyo. Siku ya leo ambayo nyote mnajua ni mafundisho, tutaongelea kitu gani? Mafundisho ni mengi sana na ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu, na kila wakati ambao tunatoa mafundisho ni ufunuo juu ya ufunuo, kwa sababu ndivyo ilivyotakiwa na ndivyo ilivyo. Siku ya leo tutaongelea kitu gani? Leo tutaongelea kuhusiana na sura iliyofichika ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 kuanzia 19 hadi 22 ndani ya Biblia za kisasa. Yaani tutaenda kuonyesha sasa ni nini uhalisia wa hii historia ambayo imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na Wafalme wa Kwanza sura yake 22 19 22. Tutaenda kwanza kuwaelezea ni nini ambacho kinatendeka ndani ya Biblia za kisasa, wameandika kitu gani, alafu ndipo tutaingia ndani ya Biblia Kala Tambale ili kuambia usahihi kwelikweli ni nini ambacho kilitendeka. Kwa wasiojua, mnajua kwamba ndani ya Biblia za kisasa mnaposoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 watawaambia kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu kwa wakati wowote. Na pia mkiingia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 watawaambia hivyo hivyo, hakuna aliyemwona Mungu kwa wakati wowote. Na mkirejea katika hilo watakalohita ni Agano la Kale ambayo ni Torati, Mungu alikuwa na mazungumzo na huyu wanayeita Musa, Moshe. Mungu akamuuliza Musa, niombe chochote kile unachokitaka. Musa akamwambia kwamba Mungu, mimi nataka kuona utukufu wako, yaani nataka kuona sura yako, nataka kukuona kwenye sura. Lakini Mungu akajibu akasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaniona akaona uso wangu na huyu mtu akaishi. Ina maana kwamba anaweza akafariki. Lakini huyu Mungu alisahau, na Musa pia alisahau kumkumbusha Mungu kwamba hapo awali walikuwa tayari wameshamuona Mungu, maana palikuwa Musa, Haruni na Nadabu na Abihu, yani wana wawili wa Haruni pamoja na wazee 70 wa Israeli walikuwa tayari wameshamuona Mungu live, wakala wakanywa mbele ya Mungu. Na hapo ni kwenye sijui ni sura ya 32 kwenye kitabu cha Kutoka ikiwa sijakosea, lakini mnapoendelea mbele kidogo ndio hii historia ambapo Mungu anamuuliza Musa, ni nini unachokitaka? Musa akamwambia tena, napenda kuona uso. Akasema haiwezekani, hauwezi ukaona. Na mkiendelea zaidi sana watakwambia Mungu akamwambia kwa basi utaniona mgongo wangu. Bo. Kumradhi ndugu zangu, lakini ni mambo ambayo hayana msingi wowote. Kwa hiyo hapo tayari moja kwa moja tunaona kwamba kuna kitu ambacho hakiendi. Hakuna aliyemwona Mungu, lakini walio wengi walimuona ndani ya Biblia za kisasa wakamwona Mungu. Hata unapoenda kwenye Isaya sura ya kwanza, sura ya 6 nafikiri mstari wa kwanza, naye pia Isaya alimuona Mungu ameketi juu ya kiti cha enzi, na akasema kwamba pindo la vazi, pindo la nguo la gauni tunaweza tukasema lilikuwa limefunika hekalu lote. Naye pia alimuona Mungu. Kwa hiyo tayari tunakuja kuona kwamba ikiwa kuna sehemu ambapo watu walimuona Mungu na sehemu nyingine watu wanasema kwamba aidha maandiko yanasema huwezi kumwona Mungu, tayari ndani ya Biblia kuna mkanganyiko mkubwa. Je, aliona? Ndiyo, aidha hapana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Ndio maana leo tutaenda sasa kuwafunulia sura iliyofichika ya hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 22 kuanzia 19 hadi 22 kulingana na Biblia za kisasa, na hapo ndipo tutaanza kwanza, alafu tutaenda kumalizia ndani ya Biblia Kalatambali.
Mtaenda kuona picha na sura sasa ya huyu ambao wanaita Mungu kwa mujibu wao kwamba ni muumba katika hizo dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, na zaidi sana kwa upande wao wanaojiita Wakristo. Tunaenda ndani ya Biblia za kisasa kwanza, ndugu zangu, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 tunaanza 19. Inaweza kusema kisha Mikaya akasema, kuna mkato. Mikaya alikuwa ni nabii katika kipindi hicho cha utawala wa mfalme Ahabu. Sasa ikatokea kwamba mfalme Ahabu alitenda mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, na alikuwa kabisa shingo ngumu, tunaweza tukasema, katika mambo aliyokuwa akiyatenda, na alikuwa na mpango wa kwenda kukomboa mji fulani, yani ataenda vitani. Hayo ndio mawazo, aidha alikuwa na mawazo hayo ya kuchukua mji fulani ambao kwa mujibu wake ulikuwa ni mji wake, aidha mji wa ufalme wake. Sasa akaamua akasema kwamba inatakiwa tuende sasa, akawaambia watu wake ni vyema labda tuende kwanza kupambana dhidi ya hao waliochukua mji wetu. Lakini akaona kwamba kabla ya kwenda lazima aende na uhakika, aende na uhakika kwamba je, atakapoenda watashinda? Ndiyo, aidha hapana. Sasa ili apate kujua kwamba ikiwa atashinda kweli kweli aidha hapana, akakusanya manabii, akakusanya manabii ili manabii kwa mujibu wake lazima watamwambia ukweli wa kile ambacho kinaweza kikatokea. Akakusanya manabii, akauliza ikiwa kweli kweli anaweza akaenda, ndiyo aidha hapana. Kwa hiyo manabii watatabiri. Walikuwa, tutasema hata hesabu mtaijua ilikuwa ni hesabu ya manabii ngapi? Walikuwa wengi sana ambao wakatabiri kabisa kuhusiana na mfalme, kuhusiana na hilo swala. Lakini pamoja na hilo, upande mwingine kuna nabii mwingine ambaye hakuwa miongoni mwa hao manabii ambao waliokuja kumtabiria mfalme, na huyo anaitwa Mikaya. Alikuwa nabii mkuu katika kipindi hicho. Mikaya alikuwa upande wake, na hao manabii wengine ambao walikuja kutabiri kwa ajili ya mfalme, ikiwa anaweza kaenda aidha hapana, walikuwa upande wao. Sasa ndipo Mikaya yeye atawafunulia kitu ambacho ulimwengu mzima, na zaidi sana upande wa wale wanaoamini huyo wanaita Mungu Yehova Elohim El Shaddai Elohim, ulimwengu umeingia ndani mwake bila wao kutambua na kujua ni nani hasa huyo Mungu. Ndio maana mstari wa 19 unaanza kusema, kisha Mikaya akasema, haya, sikia neno la Mwenyezi Mungu. Nilimwona Mwenyezi Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Mikaya anamwona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, wakati tumeona maandiko ambayo yamepinga kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote. Yohana 1:18, Yohana wa kwanza 4:12. Na jeshi lote la mbinguni limesimama kando yake, upande wake wa kulia na wa kushoto. Kwa hiyo wanaposema jeshi lote, sio jeshi la taifa, no. Hapa wanaongelea malaika, yani roho zote, yani malaika wote walikuwa wamemzunguka upande wake wa kulia, kwa sababu ana mkono wa kulia, na upande wa kushoto, kwa sababu ana mkono pia wa kushoto. Lakini mnaambiwa kwamba katika mkono wa kulia hakuna Yesu, eh? Ni malaika ndio wamezunguka kwenye mkono wa kulia na mkono wa kushoto wa Mwenyezi Mungu. Maana wanawafanya kuamini kwamba katika hizo takataka kwamba Yesu alipanda akaenda mbinguni na yuko kwenye mkono wa kulia wa baba yake. Na hapa tukasema ni kabla hata hajashuka, kwa sababu hata kabla ya kushuka kwa mujibu wao alikuwa tu katika upande za mkono wa kulia. Hata mkono wa kushoto ni nani aliye hapo hatujui, huko bure, hakuna mtu. Ila Mikaya yeye ambaye ni nabii mkuu aliona, hakumwona Yesu. Yaani aliona tu ni malaika ambao wamemzunguka kwenye upande wa kulia na upande wa kushoto. Mstari wa 20 hadi 22, Wafalme wa Kwanza sura yake 22. Sasa hapa ndipo Mikaya sasa, ndugu zangu, atamfunulia Ahabu mfalme kile alichokiona katika maono. Atakachoelezea hapa ndio kitaelezea kila kitu, kuonyesha huyo ambaye anaitwa Mungu kwa mujibu wao kwamba ni muumba, ambao watu wengi wanaabudu, watu wengi wanaamini, ili kuwatambulisha utambulisho halisi. Na ndio maana mnaona dunia iko hivi kwa sababu ya kile ambacho walikuja kuaminishwa. Kwa hiyo huyu nabii ambaye ni Mikaya, ni nabii wa Biblia za kisasa, alikuwa mtu ambaye anatembea kulingana na Yehova, sheria. Akaona atafunuliwa, ataona sura moja ya huyo ambaye wataita Mungu. Bwana akasema, ndivyo alipoanza kusema kwenye mstari wa 20. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu? Kuna mkate. Na mnapoangalia kwenye andiko zingine za toleo zingine wanasema ni nani atakaye mshawishi Ahabu? Ni kitu kimoja. Ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke? Alama ya kuuliza. Kwa sababu Mungu alitaka kumuua mfalme Ahabu. Sasa ataomba ushauri. Watu wanasema kwamba Mungu hana haja ya kushauriwa, lakini hapa anaomba ushauri. Viumbe vyote vya kiroho vinamzunguka upande wa kulia, upande wa kushoto. Mungu anaomba ushauri, na ushauri ambao ameanza kuomba, anauliza roho zake ambazo ziko pale, malaika, ni nani atakaye kwenda kumdanganya huyo nani? Huyo mfalme Ahabu. Kikawaida yeye ambaye wanaita ni muumba hawezi akatoa maneno kama haya, kwa sababu tunajua kwamba kudanganya ni dhambi, kudanganya sio vizuri, kudanganya ni shetani ambaye yuko nyuma katika swala la udanganyifu. Sasa namna gani Mungu ambaye wataita kwamba ni muumba atoe kauli hii ya kusema kwamba ni nani atakaye kwenda kumdanganya? Kwa nini? Ni nani atakaye kwenda kumdanganya Ahabu ili akwe Ramoti akaanguke? Kwa sababu yeye alijua kwamba akidanganywa lazima ataenda vitani, kwa sababu alikuwa tayari nayo mawazo. Ataenda vitani, ataenda kupambana na huyu Mwenyezi Mungu. Ana uhakika kwamba akienda tu atafariki huko huko. Sasa swali ambalo linaulizwa hapa, inakuwa namna gani huyu Mungu kiumbe ambacho yeye kwa mujibu wa watu alichokiumba kimsumbue namna hii? Je, ana malaika? Ana makerubi? Ili kwamba amfanyie tu pya na anamalizika. Kuna kipengele, kuna wakati mwingine ambapo udongo ulifanya hivi, watu wengine walishuka wakafariki. Ili kwamba huyu mtu apate kufariki hadi atume wengine waende kumdanganya tu, ina maana kwamba huyu alikuwa na nguvu zaidi sana kuliko Mungu mwenyewe, ili kwamba Mungu angalie, afanye mkutano mbinguni, aweke malaika tuangalie, ni nani mtafanya namna gani? Malaika Gabrieli, mawazo yako ni yapi? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Hakuna hata mmoja ambaye alileta suluhisho kwa hao wote ambao walikuwa hapo. Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, naye Mungu anaangalia, anatazama, anasikiliza. Okay, wewe unasema namna gani? Okay, oh, na wewe na wewe no, mawazo yote ambayo yametoka bado hayajamfurahisha. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani wewe utamdanganya? Good, lakini namna gani utafanya? Kwa sababu mimi sijui. Niambie, nieleze vizuri ili nipate kuelewa namna gani utafanya. Utaenda kumdanganya? Ni mawazo mazuri, hayajakuwa tatizo, lakini utafanya namna gani? Sijui, nieleze. Na hiyo pepo ambayo ilitokea mbele ya Yehova Elohim El Shaddai, mnaambiwa katika maandiko mengine kwamba ni roho inayowavuvia manabii, yaani ni roho anayewavuvia manabii wa Mwenyezi Mungu.
Sasa ikiwa ni roho inayowavuvia manabii, hiyo roho ni roho ipi? Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura yake 22 ndani ya Biblia za kisasa mstari wa 6 inasema, kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii, naye Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Kwa hiyo anayewavuvia manabii ni yeye tena Mungu, sivyo? Ndivyo tunavyosema, ni yeye mwenyewe Mungu tena. Wafalme wa Kwanza 22:22. Mungu akamuuliza utafanya namna gani? Hiyo roho sasa itajibu, akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Kwa hiyo hiyo roho ikasema kwamba Mungu bo, mimi nitaenda nitaweka uongo katika vinywa vya manabii wote wa huyu mfalme Ahabu. Sasa hao manabii ndio watamshawishi sasa kwa hiyo maneno ambayo nitaenda kuweka kumwambia kwamba hey, unaweza ukaenda vitani. Hivi mnaelewa? Nafikiri mnaelewa vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo sasa ataondoka. Mungu akasema namna gani? Utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Kwa hiyo nenda ukaenda kusema uongo, weka uongo kabisa katika vinywa vya hao manabii wote wa mfalme Ahab. Kwa hiyo Mungu anakubali roho zake ziende kudanganya. Sasa ikiwa tunapoingia katika dunia hii wanawaambia kwamba hawa msidanganye, msiseme uongo. Me, ikiwa Mungu wenu anaongea uongo, me, kwa nini anawakataza na nyinyi pia msiseme uongo? Na baadaye kwamba ataenda kuwahukumu, me, kwa kitu gani? Yeye mwenyewe ndio ameanza. Si ndio maana mnaona watu wanaongea uongo kwa sababu Mungu wao ni ndio chanzo cha uongo. Kwa hiyo hayo ndio nabii Mikaya aliyoyaona mwenyewe, ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Tunaondoka sasa katika hizo takataka ili tuende sasa ndani ya Biblia Kalata ambayo kuwaonyesha historia halisi jinsi ilivyotendeka ndani ya Biblia Kalata Mbale ni nani sasa, ni nini kilichotendeka. Ndio maana yote niliyoanza kuongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia kwenye mafundisho yenyewe ndani. Mafundisho haya yatakuwa na vipengele mbalimbali, na kipengele cha kwanza tutaenda kuangalia huyu mfalme ambaye watiita Ahabu. Yeye ni Mola. Ahabu anaitwa jina lake halisi ni Mola, mfalme Mola, aidha Kinye Mola. So Kinye ni mfalme. Mfalme Mola anataka kurudisha jiji la Ewonda. Ewonda. Ewonda ni katika lugha ya asili ambayo inamaanisha nafasi, aidha eneo. Ndio Ewonda, ndio jiji hilo alilotaka kwenda kufanya nini? Kulichukua, kwa sababu kwa mujibu wake lilikuwa ni jiji lake, yani ni jiji ambalo linapatikana katika ufalme wake. Sasa kuna wengine, kuna mfalme mwingine ambaye alinyang'anya, alichukua kimabavu, na haya ndio mambo ambayo tunaona hata wakati huu. Mnaona ile sehemu pale ni ya kwetu, lakini ile nchi imetunyang'anya, twende vita. Ndio hivyo vitu ambavyo vilikuwepo tangu awali hadi muda huu, ndio haya ambayo tunayaona katika nchi zetu huko wasi. Kwa hiyo kwa mujibu wake ataenda kuchukua kulirejesha hilo jiji kwa sababu ni jiji lake, yaani ni jiji ambalo liko katika ufalme wake. Ndio maana tunaenda ndani ya Kinye Ewo, yani ndio Wafalme wa Kwanza sura yake ya 31 kuanzia 1 hadi 28. Hapo ndipo historia hii yote imechukua nafasi. Mstari wa kwanza inaweza kusema miaka miwili ilipita bila kuwa na vita vyovyote, aidha vita yoyote ya kiroho kati ya wasioanzishwa wa Batobamon na wasioanzishwa wa Tumbwane Bila. Miaka miwili ilipita bila kuwa na vita yoyote ya kiroho, kwa sababu ilikuwa ni vita vya kiroho, sio vita vya mwili, tofauti na Biblia za kisasa. No, vilikuwa ni vita vya kiroho. Sasa ilipita miaka miwili, yani kuna ukimya kabisa kati ya wasioanzishwa wa Batobamon na wasioanzishwa wa Tumbwane Bila. Tumbwane Bila ni Israeli ambao wana. Ikawa katika mwaka wa tatu kokise Ambaye wataita Yehoshafati ndani ya Biblia za kisasa, mfalme wa Soma ambaye ni mfalme wa Yuda, akaenda kumtembelea mfalme wa Tombwane Bila. Kwa hiyo Kokise ambaye ni mfalme wa Yuda ataenda kumtembelea mfalme wa Tombwane Bila ambaye ni Israeli, ambaye Tombwane Bila mfalme huyo ni Mola, ataenda kumtembelea. Msikilize kwa makini. Mfalme wa Tombwane Bila akawaambia watu wake, kwa sababu ni yeye ndiye anayetaka kwenda kufanya nini? Kuchukua hilo jiji. Sasa ili aende, lazima kwanza ataongea na watu wake, atawaambia watu wake, bo, tujipange ili twende. Mfalme wa Tombwane Bila akawaambia watu wake, mnajua kwamba Ewonda ambao wataita Ramoti ya Embame ambao wanaita ya Gileadi ni yetu sisi, ni yetu, na tuna sita sita kuirudisha kutoka kwa mfalme Batobamoni, kwa sababu huyo mfalme aliitwa Batobamoni. Tuna sita sita kuirejesha hilo jiji, kulirejesha kwetu. Ni kwani hivyo ameongea na watu wake. Mstari wa 4 alimwambia Kokise. Nani anamwambia Kokise? Ni mfalme Ahabu, yani Mola anamwambia Kokise mfalme wa Yuda ambaye amekuja kumtembelea sasa hivi. Naongea hivi ili mupate kujua historia jinsi ilivyotendeka. Kwa hiyo wakati ambapo Kokise ambaye ni mfalme aidha ni mfalme wa Yuda alipofika Tombwane Bila Israeli katika ufalme wa Mola, ndipo sasa Mola atamwambia mfalme Kokise wa Soma ambaye amekuja kumtembelea, je, utafuatana nami ili kupigana kiroho katika Ewonda ya Embame? Na Kokise akamjibu mfalme wa Tombwane Bila, itakuwa kwangu kama kwako, kwa watu wangu na kwa watu wako. Amesimama kwanza hapo. Maana yake ni nini? Maana yake mfalme Mola wa Tombwane Bila anapenda kuchukua hilo jiji, maana lipo katika ufalme wake kwa mujibu wake. Kwa hiyo aliomba sasa mfalme ambaye amekuja kumtembelea ikiwa anaweza kuungana naye ili waende kupambana vita hivi vya kiroho, yani wamsaidie. Hayo mambo tunayaona hata katika inaonekana nchi fulani itaomba nchi nyingine wajichange ili kwenda kupambana na nchi nyingine, kwa sababu walikuwa na maelewano kati yao wawili. Kwa hiyo je, utaenda nami ili kwamba tuende kukomboa huu mji ambao kulikuwa unapatikana katika ufalme wangu? Sasa kipengele cha pili ni kuhusiana na roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi ndio kipengele cha pili. Mstari wa 5, naye Kokise ndio mfalme huyu ambaye amekuja kumtembelea akamwambia mfalme wa Tombwane Bila, shauriana kwanza, shauriana kwanza na kuomba, yani na kusii neno la Luba. Kwa hiyo mfalme huyu yeye anajua kwamba kuchukua hilo jiji hilo sio kwamba utaenda kama mtu anayejipeleka mwenyewe asiyeongozwa hata na neno la Luba. Kwa hiyo kabla ya kwenda huko ni vema kwanza uwe na uhakika kwamba neno limekubali. Kabla ya kwenda lazima utambue ikiwa kweli kweli utaenda, kwa sababu ikiwa unaenda na neno limekubali utapata ulinzi na hivyo vita vya kiroho mtavishinda. Sasa una uhakika gani kwamba mkienda huko, aidha tukienda? Kwa sababu naye pia anasema hivi kwa sababu hajakataa kwamba hataenda naye, aidha ataenda, hajakataa, lakini anamuomba na msii kwamba kabla ya kufanya hivyo, ndugu yangu ambaye ni mfalme pia, shauriana kwanza na neno. Yani wanaposema kushauriana, sio kwamba atampatia neno ushauri, no, aende ili neno limpatie ushauri. Afanye namna gani? Je, aende aidha hapana? Kwa hiyo hajakubali, hajakataa, lakini yeye anaomba kwanza, mimi napenda kwanza uende ufanye kwanza maombi, uombe, ujue gisi utakavyojua, ili uwe na uhakika kwamba kweli kweli tunaweza tukaenda, watu wanaweza wakaenda wakarudi salama. Ndio, aidha hapana. Shauriana kwanza na kuomba neno la Luba. Mstari wa 6, mfalme wa Tombwane Bila ambaye ni Mola akawakusanya pamoja manabii wa uongo. Sikilizeni kwa makini. Ndipo mfalme Ahabu akakusanya manabii wa uongo waliokuwa 400, manabii wa uongo 400 ili au manabii wampatie, wampe taarifa ikiwa kweli kweli neno linakubali aende, ndiyo aiza hapana. Swali ambalo tutajiuliza ni hivi, ili kujua kweli kweli ikiwa ataenda aiza hapana, hadi akusanye manabii 400 katika jambo tu ndogo tu la kujua kwamba ikiwa ataenda aiza 400. 400 ni wengi ndugu zangu, eh? Manabii 400 ni wengi sana. Kwa nini 400? Alipowakusanya akawauliza, je, nitakwenda Ewonda ya Embame ili kupigana kiroho au niachane nayo? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo alikubali ushauri ambao mfalme wa Soma Kokise alimpatia kwamba uliza kwanza, kwa sababu manabii kwa mujibu wake ni watu ambao wanaongea na roho, wanaongea na roho za agizo kuu la vitu kwa mujibu wake. Kwa hiyo lazima atapata taarifa ambayo ni nzuri. Wanapoongea hapa kwamba ni manabii wa uongo, ni kwa sababu sisi ambao tunasoma tayari tunajua kwamba ni wa uongo, lakini yeye anayewaita hawachukulii kama ni wa uongo, ingawa yeye anajua ni nini ambacho kinaendelea, hawachukulii kwamba ni wa uongo. Sijui mnaelewa. Kwa sababu ingelikuwa kwamba labda anajua kwa 100% kwamba ni wa uongo, atawaita kwa nini? Kwa sababu atakuja, wakija wataongea tu ni uongo, si ndio ndugu zangu? Yaani kwa mujibu wake yeye wako sahihi, wako sawa. Lakini tunaambiwa hapa sisi, kwa sababu sisi ndio tunasoma na yule aliyeandika ndio anakuelezea kwamba walikuwa ni manabii wa uongo 400. Sasa akawaambia swali langu ndio hili, niende ndio aiza hapa. Je, nitakwenda Ewonda ya Embame ili kupigana kiroho au niachane nayo? Walisema kuna nukta mbili, panda, yani nenda, panda, Mutatedi ataweka mji mikononi mwa mfalme. Hapa mfalme Mola hakuuliza ni okay, nyinyi mmesema kwamba mfalme nani Mutatedi ataweka mji mikononi mwangu. Kwanza Mutatedi ni nani? Hawezi akauliza kwa sababu Mola anajua Mutatedi ni nani. Mutatedi ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzisha. Hana haja kuuliza kwa sababu anajua. Sasa anaelewa kwamba ikiwa Mutatedi atakuwa pamoja nao, lazima hivyo vita vya kiroho watashinda bila matatizo, bila matatizo. Na hao manabii watu wa uongo walikuwa wanamjua Mutatedi vizuri. Wanaposema vizuri, yani walikuwa wanajua Mutatedi je ni nani. Ndio maana hao wanaojiita, oh, Mungu ameniambia, katika hali inayoonekana, Mungu ameniambia, Mungu amenieleza kwamba hiki ni hivi, hata kutatokea hiki, kutokea kile na kile na kile na kile. Manabii wa uongo ndio hao ambao wamejaa katika hali inayoonekana kwa wakati huu wote, hakuna hata mmoja ambaye ni nabii wa kweli, tofauti na huyu ambaye tuko naye mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili kumradhi, ambaye ni Suluhu Hassan. Wengine wote ni matapeli, wanajua Mungu ameniambia, roho wa Bwana amenisukuma. Amekusukuma. Unajua hiyo roho ambayo imekusukuma ni roho ya namna gani? Utakuta wanafanya mkesha, wanafanya mafungo nini, wanaomba, wako pale shondre barabara, oh, joto inatoka huku. Utafikiri labda wanachokifanya kwamba labda wako sahihi, lakini wao ndio wa kwanza wabakaji ambao wako hapo, wazinzi ni wao. Unaona manabii 400 wote walikuwa ni wa uongo. Panda, Mutatedi atauweka mji mikononi mwa mfalme. Kwa hiyo kwa mujibu wao wanapenda kuonyesha kwamba Mutatedi aliongea nao, alikuja akawaambia, yani aliwashawishi, aliwaambia, aliwavuvia kwamba okay, mfalme anaweza akaenda, hakuna tatizo. Lakini Kokise ndio nabii, ndio mfalme wa Soma ambaye yuko pale, alihisi moyoni mwake kwamba manabii hao wote walikuwa wakisema uongo. Yuko pale mfalme, yuko hapo wa Soma, yeye Kokise, mfalme wa Tumbwane Bila ambaye ni Mola Ahabu yuko hapo, na mbele yao manabii wote wa uongo 400 wanamwambia mfalme wa Tumbwane Bila, panda, utaenda kushinda. Kokise mfalme wa Soma yuko pale, anaangalia, anachunguza, anaangalia, anza no, ndani mwangu sijaona ukweli katika Au manabii hao naona kama vile wanaongea uongo tu, lakini sijui ni nini, lakini ndani mwangu nahisi kitu ambacho hakiko sawa. Huyo anayemwambia hivyo ni Kokise, yule mfalme ambaye amekuja kumtembelea Mola. Sema no, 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 hapana. Anamwangalia mfalme wa Tombwanibila, anaangalia manabii wa uongo wanavyoongea. Ano, kwake yeye haipi. Na hapo tunaona kwamba huu ndio, yani ndio roho ya utambuzi ambayo imo ndani mwake. Amesikiliza gisi wanavyoongea, gisi wanavyotigiza hata midomo wakati wanapoongea, anaona na tafakari, anasema no, hapa no, ndani mwangu sioni kama ni ukweli ambao wanaongea hapa wajabu. Kwa sababu naye pia ikiwa atakubali kumsaidia huyo mfalme, lazima aende ni uhakika, asije akafariki ni maisha. Kwa hiyo naye pia anapenda uhakika, je, ni ukweli aweza namna gani? Je, wanaweza kaenda aweza hapana? Kwa hiyo hapendi kupata surprise kule baadaye, pyu amefariki, kwa sababu aliona akasema no, sioni mwanga katika matabiri ya hao manabii 400, sina uhakika na hicho wanachokiongea. Naye akasema baada ya kuona kwamba sina uhakika na hayo, ndipo atasema yeye mfalme Kokise wa Soma wa Yuda, je, hakuna nabii mwingine wa Loba ambaye tungeweza kushauriana naye kupitia kwake? Akasema kwa kweli 400 hao wameongea, lakini ndani mwangu sioni ukweli ambao upo, naona wanaongea uongo. Akauliza sasa mfalme wa Tombwani bila wa Israeli, yeye Mola Ahabu, hivi kabisa hakuna hata nabii mwingine hapa kwako ambaye kweli kweli angalau anaweza akatuambia ukweli kabisa? Ndivyo alivyomuuliza mfalme. Mola, hivi ni hawa tu 400, hakuna mwingine? Hakuna hata mwingine ambaye anaweza akatuambia ukweli kuhusiana na hiki? Hawa wote mimi naona kama vile ni uongo ambao wanaongea. Mstari wa 8 anasema kwani manabii hawa wa uongo walikuwa tayari wamehongwa na Mola. Mnaelewa sasa kwa nini walitoa huu nabii? Yaani tukasema katika usemi mwingine watu wanasema kwamba yani walikuwa tayari mkononi mwa mfalme. Yaani mfalme akiongea hivyo atakuja kutabiri ili kumfurahisha mfalme, kwa sababu mfalme labda anawapatia pesa nini kila kitu. Sasa watakuwa pale wanatabiri, mfalme atafanya ya hivi, hakuna tatizo. Wengine nimeambiwa Mutate amenitokea, neno la Loba limesema hivi, hakuna tatizo. Na mfalme anafikiri kwamba ni vizuri. Wanapoongea hivi, labda mfalme anaweza akachukua tena hata pesa anawapatia, asante sana kwa kutabiri. Aweza mwingine, ni mfano sijasema kwamba imeandikwa. Kwa hiyo alikuwa tayari ameshawaweka kabisa mkononi hao manabii wote 400. Kwa hiyo ndio maana mfalme Kokise wa Soma hakukubaliana nao. Yeye hataki kwenda zidi ya neno la Luba hapa, anataka kwenda awe na uhakika kwamba atakapoenda ni kulingana na ukweli, yani neno limeruhusu kwamba anaweza kaenda, kwa sababu ulinzi ni tosha, hakutakuwa tatizo katika uwanja wa vita vya kiroho. Ndio maana akasema tafuteni nabii mwingine kwanza, labda naye pia anaweza kaongea tofauti na haya, kwa sababu mimi sihisi ukweli katika vinywa vya hawa manabii. Mfalme wa Tombwane Bila akamjibu Kokise, kwa sababu ameshamwambia je, hakuna mwingine? Sasa atajibu sasa, akasema kungaliko mtu, yani kungaliko mtu, yani kuna mtu mwingine, kungaliko mtu ambaye kupitia kwake tungeweza kutafuta ushauri wa neno la Loba, lakini mimi namchukia. Mfalme Mola Ahabu anasema bado kungali nabii mwingine mmoja ambaye kulikuwa tunaweza tukaulizia ili atupatie, lakini mimi namchukia. Unamchukia kwa nini? Kwa sababu hatabiri chochote kizuri kunihusu, bali mabaya tu. Kwa hiyo kweli kweli kuna mwingine nje ya hawa 400 manabii, kuna mwingine mmoja ambaye naweza nikamuulizia, lakini mimi simpendi, namchukia kweli kweli, namchukia kweli kweli, simtaki hata kidogo kwa sababu anapotabiri kunihusu mimi ni mabaya tu, mabaya tu, hakuna kizuri ambacho anatabiri kizuri kunihusu. Alafu atasema ni nani? Kwa sababu ili kwamba mfalme wa Soma ajue ni nani.
Anasema tena, anaendelea kusema ni Mene yaani ni Mikaya, ni Mene mwana wa Londe. Alafu anasema si Mene ambaye wakati mmoja alikuwa na mahali pa ibada nyumbani kwake, wala mmoja malaika wakuu, kwa sababu kuna Mene ambaye ni roho wa agizo kula vitu. Kuna Mene mwingine ambaye alikuwa na ibada nyumbani kwake, lakini sio hao, bali ni Mene ambaye ni Mikaya katika Biblia za kisasa, ni nabii. Kwa hiyo ni yule ni Mene mwana wa Londe. Huyu ndio anamchukia sita, yaani anapotabiri kunihusu mimi ni mabaya tu, hakuna kizuri ambacho kinatendeka, na ndio maana anamchukia, sitaki yeye ndio. Mstari wa 10, ndipo sasa Kokise ambaye ni mfalme wa Soma akajibu, mfalme asiseme hivyo. Hey, maloba yaani niko pembeni anasema mtu aongei hivyo, sio hivyo ndio unazungumza. Mwite kwanza, mwite kwanza. Kwa hiyo Kokise alikuwa pale, alikuwa na busara, unaona kabisa kweli kweli ni mtu ambaye alikuwa na hekima. Sasa no, hapana, mtu huwa sio, usiongee hivyo, mwite kwanza, mwite kwanza tumsikilize naye pia, kwa sababu hawa tumeshawasikiliza, mimi naona hawa ni waongo hawa. Mwite kwanza tumsikie kwanza, naye pia anasema namna gani. Mfalme wa Tombwane vile na wewe pia wanaongea hivi. Ndipo mfalme wa Tombwane bila akamuita ofisa mkuu na kusema, mlete mara moja Mene, mlete mara moja Mene. Unaona gisi anazarau kweli kweli, yaani maneno gisi anavyoyatoa, mwite haraka Mene. Unafikiri Mene ni nani? Mene ni nabii mkuu na manabii wako juu ya wafalme, lakini ingawa anamchukia Mene kwa sababu anatabiri uovu, hawezi akafanya kitu chochote dhidi ya Mene, hawezi akafanya kitu chochote kwamba cha kumwangamiza, kumuua. Ataanzia wapi? Anaweza kasubutu aone kile ambacho kitatokea, atabaki na hasira yake tu, anamuona, anamwangalia tu, nenda kule, mimi sikutaki hata kama ndio nini, mimi naongea kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo muite Mene haraka aje huku. Mene ataenda kuitwa, lakini kabla hajaja wanawaambia mfalme wa Tumbwane bila na Kokise mfalme wa Soma walikuwa wameketi kila mmoja katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao ya kifalme katika uwanja wa kuingilia kwenye lango la ene Umudongo ambao wataita Samaria. Na manabii wote wa uongo walitoa unabii mbele yao. Yani wako pale, mfalme ameweka kwenye kiti chake cha enzi, mfalme wa Tumbwane bila yuko hapo Israeli, mfalme wa Soma ambaye ni Yuda yuko pale, wametulia, wamevaa mavazi. Wafalme wa wasi, sio hawa, no. Mfalme wanatisha, kwa sababu wafalme wengine wote ambao si weusi sio wafalme wa kweli, kwa sababu wafalme wa kweli ni watu weusi. Mimi mnielewe vizuri eh? Watu wanasema nchi fulani kuna mfalme wa sijui rangi nyingine. Hakuna, wafalme wote ni wahongo. Mfalme wa kweli, wafalme wa kweli walitokea na walikuwa ni watu weusi peke yao, kwa sababu ili uwe mfalme lazima utawazwe kwanza, upewe mafuta ya kifalme kulingana na ukweli wa neno la Luba. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo zote ni matapeli wanaokuja, mfalme wa nchi ya fulani, mfalme wa sehemu fulani, n'importe kwa nendeni kule. Mfalme ni mmoja, ni watu weusi. Na ndio maana mtawaona wako pale watu weusi. Hadi muda huu kuna wafalme ingawa hawana mamlaka zaidi, lakini Afrika Kusini kuna mmoja ambaye ana mamlaka na jeshi na nini. Wafalme anasimama anaposema hivi inakuwa hivyo. Kwa hiyo wako pale wamevaa, wametulia, kila mmoja kwenye kiti chake cha enzi. Manabii uongo wote wako mbele yao, halafu wako kwenye eneo la ene umudongo. Ene umudongo yani ni kutazama, ni kuona ukiwa kwenye mlima, yani wako hivi wanaona kila kitu chini, ndivyo ene umudongo. Sasa ni sehemu ambapo imeinuka. Kwa hiyo wanaongea, wanazungumza. Mene wameenda kumuita ili waje kumsikiliza, naye pia anaongea kitu gani? Kipengele cha tatu, majaribio ya rushwa. Majaribio ya rushwa. Hapa kabla ya Mene kuja, kati ya hao 400 kuna mwingine ambaye ataongea tena ili kuhakikisha kwamba wanachokiongea kwamba ni ukweli, kwamba ni nani, ni Loba aza muumba ndiye, tuseme neno la Loba ndilo limewaambia, aza limemwambia pia kudhibitisha kwa mfalme kwamba usiwe na wasiwasi.
Naye Loya ndio huyo ambaye ndani ya Biblia za kisasa wataita Sedekia mwana wa Bene Masango, yani Kenani, alikuwa amejitengenezea pembe za chuma na akasema, hivi ndivyo neno la Loba linasema, kwa pembe hizi utawapiga batu bamo kiroho mpaka waangamie. Alitengeneza pembe ya chuma akamwonyesha mfalme, hey, mfalme, hey, hey. Hii hivi ndivyo neno la Loba linasema. Yaani yeye hakusema hata kwamba Mutatedi ananiambia, yeye amepanda juu zaidi kusema kwamba mimi sio swala tena la Mutatedi, ni neno lenyewe la Loba ndio limeniambia, linaniambia. Ndio maana mnasikia Mungu ameniambia, ameniambia. Sio hapa, hayakuanza hapa kwa wakati huu, tangu kipindi cha awali. Kwa hiyo utatumia hii pembe hili, pembe hili, yani utaangamiza, yani wote watafariki, papa papa, watakufa tu hilo. Kwa pembe hizi utawapiga batu bamonyi kiroho mpaka waangamie. Lakini alisema uongo. Lakini alisema uongo. Hawanajua ni nini wanachokiongea. Na manabii wote wa uongo walitoa unabii vivyo hivyo, wakisema, panda ewonda huko Embame utafanikiwa, na Mutatedi atamtia mkononi mwa mfalme. Kwa hiyo huu ndio utabiri ambao walitabiri wote kwamba usiwe na wasiwasi, nenda vitani, utashinda, jiji litakuwa lako kabisa. Bato bamonyi utashinda, utachukua bila matatizo. Tunaenda sasa upande wa Mene ambaye ameenda kuitwa sasa, yuko njiani na yule ambaye amemuita. Yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mene wameshakuwa njiani, akamwambia hivi, wanaongea na Mene. Wakati kwa nasoma hapa nilicheka sana kwa sababu haya mambo tunayaona sana katika hali inayoonekana. Kwa kweli ni kitu ambacho ni yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mene akamwambia hivi, yani wako njiani, wameshatoka, yuko njiani sasa kuelekea mahali ambapo wafalme wapo na wale manabii wa uongo wapo. Tazama, anamwambia kwa sababu yeye Mene hakuwa pale. Tazama, manabii kwa makubaliano ya pande zote wanamtabiria mfalme mambo mema. Neno lako liwe kama neno la kila mmoja wao. Tangaza mema. Anamwambia, unaona? Yani men hivi tunaenda kwa mfalme. Napenda kuambia kwamba manabii wote ambao wako pale wote wametangaza kitu ambacho ni kizuri kwa mfalme. Kwa hiyo na wewe pia utakapoongea, yani maneno yako yawe kulingana na kile ambacho wengine wameongea. Na unajua watu wa namna hiyo wanapoongea utakuta hey, unajua sio vizuri bwana, unaona wanatembea hivyo, naambia sio vizuri uongee kile ambacho wengine wameongea. Sasa wewe utaenda nje, wengine wamesema hivi, wewe utakuja kuongea mambo mengine, na mfalme yani ameshapata taarifa nzuri, usiongee vitu ambavyo si vizuri. Mene anamsikia na mwangalia, atajibu namna gani? Mene akajibu, wewe pia umelogwa. Mene akamjibu, wewe pia umelogwa. Au kusema nawe pia umelogwa. Ndivyo Mene ambao aliitwa Mikaya akasema umelogwa nawe pia. Akaendelea kusema, na kwa neno la Luba, kile neno la Luba litakaloniambia ndilo nitakalo litangaza. Kwa hiyo kile ambacho neno litaniambia kwamba fanya hivi, aiza ongea hili, ndilo litakalo liongea. Kwa hiyo mimi napenda kuambia kwamba wewe unafikiri ninaogopa huyu mfalme wako eh? Ili kwamba nije kuongea kitu ambacho kiko tofauti. Kile ambacho neno litaniambia ndicho nitakachokiongea. Unafikiri namna gani? Nafikiri wewe unaweza mkaja mkanipatia rushwa aweza niongee kitu ambacho mimi nitafikiri nitabuni tu eh? Ndicho anachomwambia. Sina woga na mfalme wako eh? Na ndio maana mfalme anamchukia kwa sababu anaongea ukweli. Maana mtu anapoongea ukweli, yaani watu wanamchukia kwa sababu amewagusa kweli kweli, unafanya hivyo, anakuambia ni hivyo ndio umefanya. Anakera, lakini hana uwezo wa kummaliza. Na kwa neno la Loba, kile neno la Loba litakaloniambia ndilo litakalo litangaza. Alipofika kwa mfalme, Ndio akafika sasa, akamwambia mfalme sasa ataongea Watombwane bila ambaye ni Mola ambaye ni Ahabu Mene. Sijui ilikuwa namna gani wakati anauliza, sijui alikuwa na hali gani, sijui. Je, twende kushambulia Ewonda huko Embame tuwache? Hilo ndio swali ambalo aliwauliza wale manabii wa uongo, wakaleta majibu. Sasa Mene nao pia unasema namna gani? Watu nafikiri ukimya huko pale, manabii wa uongo watu wako pale 400 kimya. Je, atatusapoti? Ndio, aiza namna gani? Atakuwa pamoja nasi aiza namna gani? Aiza atapenya. Mene akajibu, naona kwa macho ya roho yangu. Hey, loba sehemu kubwa ya watu wasioanzishwa watombwane bila waliotawanyika juu ya milima kama kondoo waliopotea wasio na mchungaji. Wasioanzishwa hawa hawana mchungaji, kila mtu na arudi nyumbani kwake. Hey! Oh, no. Kila mtu na arudi nyumbani kwake. Watu wanaangalia Mene yuko namna gani? Manabii wa uongo wako pale 400 wote wako mbele ya, kwa sababu Mene moja kwa moja macho ya roho yakafunguka, aliona kile ambacho kinatendeka kwamba ye mkienda, yani taifa, yani watu wa Tumbwa bila hakuna kiongozi, ina maana kwamba Mutate hayuko pamoja nanyi, yani neno alikubaliani na hilo swala. Kwa hiyo mkienda hamtarudi, eh? Ndio maana ni vizuri kila mmoja arudi ndani ya nyumba yake, msiende mfalme, usiende. Aya, ya, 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 mfalme murudi nyumbani. Mfalme wa Tombwane bila akamwambia Kokisi, akamgeukia sasa mwenzake, akamwambia mfalme wasoma, je, mimi sikukwambia? Je, mimi sikukwambia hatabiri chochote kizuri kuhusu mimi, ila mabaya tu. Ndio maana nilikuwa nakwambia tusimuite, eh? Wewe mwenyewe umeona sasa. Yaani hakuna kitu ambacho ni kizuri ambacho atatoa kwenye mdomo wake. Ndio maana nikwambia kumebaki mmoja tu, lakini mimi namchukia, simtaki. Maana anapotabiri ni ubaya, ni ubaya tu. Angalia, si unaona? Mfano, si umeona? Wewe mwenyewe umeona wako pale wanaongea pale. Si umeona? Hmm? Umeona wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe. Mtu kama huyo unaweza ukampenda kweli kweli. Kipengele cha nne, maono ya kutisha. Baada ya wao kusema hivyo, aza mfalme wa Tumbani bila Mola Ahabu kusema hivyo, Mene hata simamia, nitawaambia sasa, niwaambie kile ambacho nimekiona sasa, ndio muelewe kwa nini naongea hivi. Siongee kwa sababu ya kukurupuka hizo namna gani. Sikilizeni kwa makini. Hayo nimewaambia jinsi watu wametawanyika na kwa nini walitawanyika, ni nini ambacho kilitendeka hapo. Mene akasema, yani Mikaya, sikiliza sasa, anamwambia mfalme, sikiliza sasa. Nilimwona shetani mudima bobe roho mbaya ameketi kwenye kiti cha enzi na bamulolo mabungulane, yani malaika walioanguka wamesimama karibu naye upande wake wa kulia na wa kushoto. Unasikia gisi alivyoanza kusema. Kwa hiyo Mene aliona ni shetani mudima bobe ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, upande wake malaika walioanguka, upande wake malaika walioanguka, kwa sababu walikuwa daraja la kwanza, la pili, wote wako katika kitabu. Ndani ya Biblia za kisasa wanakuambia ni Mungu yuko pale na malaika zake pande zote. Mnaona huyo Mungu wa Biblia ni nani moja kwa moja? Nilimwona shetani mlima bobe ameketi kwenye kiti chake cha enzi na bamulolo mabungulane, malaika walioanguka wamesimama karibu naye upande wake wa kulia na wa kushoto. Mmoja kati ya bamulolo mabungulane wa utaratibu wa kwanza alisema, ni nani atakaye mdanganya kwa kutoa wazo lisilo sahihi kwa Mola ili aende kushambulia kwa kupanda Ewonda huko Embame na kwamba aanguke kwenye uwanja wa vita? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo wanamwambia kwamba sio hata shetani aliyeuliza hili swali, bali ni mmoja kati ya malaika walioanguka wa daraja la kwanza aliyeuliza, je, ni nani atakayeenda kumdanganya, kumpatia mawazo ambayo si mazuri huyu mfalme Mola. Hivi mnaelewa uhalisia wa ukweli, ukweli jinsi ulivyokuwa. Ni nani atakaye mdanganya kwa kutoa wazo lisilo sahihi kwa Mola ili aende kushambulia kwa kupanda Ewonda huko Embame, na kwamba aanguke kwenye uwanja wa vita? Kwa maana ingawa milango yake ya kuingia hata wale wa jamii ya chini, yani demon, kutoka katika baadhi wa ukoo wetu waliofungwa kwa sasa hawawezi kumfanya afe katika dhambi yake. Maana yake ni nini? Yule mfalme Mola alikuwa anatembea dhidi ya neno, lakini pamoja na hilo, yani ina maana kwamba alikuwa na milango ambayo iko wazi, ila demon ambazo ni jamii lililotoka kwa baadhi ya wenzao ambao wamefungwa, yani wale malaika walioanguka wa daraja la tatu, wao wamefungwa, wanashindwa kumuua katika dhambi yake. Kwa hiyo ndio maana wakaanza kushauriana, tutafanya kitu gani ili kwamba mfalme apate kufariki, apate kuuawa, afariki, tutafanya namna gani? Kwa sababu ingawa kuna ili milango iko wazi, lakini hatuoni sehemu ambapo hizo demons zinaweza zikafanya ili kwamba amalizike, afariki. Na hivi tunajua kwamba ameshakuwa na mawazo ya kupenda kwenda wapi? Kwenda vitani. Kwa hiyo sasa tushawishi kabisa ili kweli kweli aende, kwa sababu tunajua kwamba akienda atafariki huko. Hivi mnaelewa jinsi mambo yalivyokuwa. Yaani hichi ndio kikao ambacho kilifanyika, kwa sababu tayari mfalme yeye anaambia watu wake kwamba twende vitani, lakini kabla ya kwenda ni vyema kwanza tuulize neno kweli liko pamoja nasi haiza namna gani. Malaika walioanguka wanasikia, shetani mlima bobea anasikia, hata demoni zinasikia. Kwa hiyo wao sasa watafanya kikao ili kwamba waangalie namna gani watakavyomshawishi kweli kweli, ili awe ni ile tamaa ya kwenda tu, ili aende afariki huko. Kwa hiyo hicho kikao kilifanyika hata kabla ya mfalme hajaita hata hao manabii wa uongo. Ni pale ambapo mfalme alitoa lile tamko la kwamba yeye anapenda kwenda kuchukua hilo jiji. Na hapo ndipo kikao cha Babu Luambo Ngulani Shetani na kikosi chake walianza kufanya mazungumzo, tufanye namna gani? Kwa hiyo wanaanza sasa kutafuta njama aza suluhisho la namna gani watamua mfalme Mola, mfalme Ahabu. Kwa ndio maana nikasema ndani ya Biblia za kisasa ni Mungu anayeuliza ni nani atayeenda kumdanganya Ahabu. Ni kitu ambacho hakieleweki ndugu zangu. Mungu ambaye watamuita kwamba ni muumba, kiumbe ambacho umekiumba, namna gani kitakushinda hadi ufanye, yani uanze kufanya mazungumzo na malaika zako, tutafanya namna gani, nani ataenda kudanganya? Haipiti hata akili. Tunasoma katika historia kwamba alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, si ndio? Ili kwamba Farao asiwatoe wana wa Israeli. Anaweza akakazia pia moyo wa nani, wa mfalme, aende tu, asiwe na mawazo mengine ya kurudi nyuma, aende tu afanye vita na amalizike. Aidha anaweza akatumia kitu kingine, anaweza kuna manabii wake, kuna hapana manabii, kuna roho zake, kuna malaika zake, anaweza akafanya chochote ambacho anapenda, yeye ni muumba, si ndio? Kwa mujibu wao. Kwa nini hadi aingie katika swala la kwenda kudanganya? Nafikiri hapa ndugu zangu mnaona wizi ambao uliingia pale. Kwa hiyo ndio maana muelewe kwamba andiko hili ambalo wameweka ndani ya Biblia za kisasa walilibadilisha. Walibadilisha maana wao walikuja tu kuandika andika haraka haraka, kuandika andika haraka haraka, walikuwa na malengo yao. Malengo yao kwanza ilikuwa kwa ajili ya kuweka mtu mweusi katika utumwa. Sasa katika ile kuandika haraka haraka, wao walifikiri kwamba yes, uongo utabaki, ukweli hautajulikana. Ndio maana mimi napenda neno sana. Hawakujua, yani wakati walipobadilisha hata watoto wao wengine hawakujua hata utambulisho kwamba labda mzaliwa wa pili atakuja, na wengine wakasahau, wakafikiri kwamba itabaki hivi na milele. Lakini kwa wakati huu jinsi wameona mzaliwa wa pili amekuja, mafundisho yanatoka hadi wanachanganyikiwa sana, huyu ametoka wapi tena? Ametokea wapi? Hatuna taarifa na kuhusiana na huyu mtu mbona? Yaani imekuja kutuharibia. Yaani business vimeisha. Business inaisha. Na kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Kwa ndio maana ukweli uko hapo umerejeshwa na mzaliwa pili, kwa sababu ni muda ambao ulitakiwa ukweli urejeshwe. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Ni malaika walioanguka waliokuwa katika mkutano pamoja na Shetani Mudima Bobe, wakapanga sasa, wanapanga njama ya kuangalia namna gani wataenda kumaliza kumuua, yani mfalme Ahabu apate kumalizika, apate kufariki, kwa sababu hata malaika walioanguka hawana ruhusa ya kuja kimafumbo na kuua mfalme hilo alipo, hawana ruhusa hii. Mwelewa vizuri, hata demon hazina ruhusa ya kuja tu na kumuua mtu hilo alipo, hiyo ruhusa haipo kwao. Lazima uwe na mlango. Ukiwa na mlango ndipo shetani anakuweza hapo hapo, ndio anaingia, anaweza kafanya kile ambacho anaweza kafanya ili ufariki, kwa sababu tayari umefungua mlango mwenyewe. Kwa hiyo wanasema katika mkutano kwamba kwa maana ingawa milango yake ya kuingia hata wale wa jamii ya chini, yani demon kutoka katika baadhi wa ukoo wetu waliofungwa kwa sasa hawawezi kumfanya afe katika dhambi yake. Mmoja wa Bamulolo Mabungulani alipendekeza hili na mwingine lile. Kwa hiyo wako pale, Shetani Mlima Bobe yuko kimya, hajaongea. Mlete anatuambia kwamba anasema kwamba Shetani Mlima Bobe anapoongea haongei kwa haraka, pole pole. Kwamba anaongea pole pole, yani anafikiria, anatafakari, anapiga mawazo. Malaika walioanguka, huyu anaongea kile, yule anaongea kile, shetani yuko kimya, nini tufanye? Mmoja alipendekeza hili na mwingine lile, lakini Shetani Mlima Bobe romba akasema nukta mbili, mimi nitamdanganya. Ni Shetani Mlima Bobe. Sasa ndipo akaona kwamba au anaongea hivi hawana suluhisho, huyu anaongea okay, kaeni hapa, mimi nitafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndio maana yeye shetani anajua kwamba huyu ni Mola. Mola ni nani? Mola mbele yangu mimi ni nani? Mimi huyu Shetani Mlima Bobe gisi anavyosema, nilimwangusha moto kupitia moto na dhambi ilikuwa bado haijakuwa hapa duniani. Nilimwangusha Pongise ambao wataita Kaini, dhambi ilikuwa bado, ilikuwa tayari imeshaingia, lakini niliwadanganya. Tango nilimdanganya, anachukua mtoto wake ili aende kumaliza. Mola ni nani mbele yangu? Mola ni nani mbele yangu? Muniachie hiyo kazi, mimi nitaenda kufanya hivi, mimi nitaenda kufanya hivi. Mimi nitamdanganya. Lakini Shetani Mlima Bobe akasema mimi nitamdanganya. Bamulolo Mabungulani wakamwambia namna gani? Utafanya namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba huyu mtu ana ulinzi, ingawa ana dhambi ana nini, lakini hatuoni mlango ambao tukapenya ili tumalize. Sasa wewe utafanya namna gani? Hatujui, tuambie. Nitatoka hapa, kwa sababu alikuwa sehemu. Shetani anamwambia nitatoka hapa, sema nami nitatia maneno yangu ya udanganyifu katika ufahamu na kinywa cha manabii wa uongo. Hivi mnasikia gisi mambo yalivyotendeka. Kwa hiyo anawaambia malaika walioanguka kwamba nitakachokifanya, nitaondoka hapa, yani nitaenda kuwashawishi, nitaenda kuwadanganya, nitaweka maneno ya uongo katika vinywa vya manabii wake wote, kwa sababu anajua kwamba Ahabu ambaye ni Mola anapenda manabii wake, anawathamini manabii wake. Unaona? Kwa hiyo yeye hatasema kwamba nitaenda moja kwa moja kwa yeye Ahabu. Mimi nitaenda kwa wale ambao yeye anathamini, nitaenda kwa wale ambao anawaamini, anawapenda, anawakubali, wakiongea atakubali. Ndio maana ndugu zangu, shetani kila mara atapitia tu kwa watu wa karibu nasi, wale walio karibu yetu, watu ambao tunawapenda, watu ambao tunawafurahia, watu ambao tunawaheshimu. Atapitia kwa hao watu ili hao watu wapate kutuangusha. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa. Ikiwa ameona kwamba kwetu sisi ni vigumu kutupata, lazima ataingia katika njia nyingine, na zaidi anatafuta wale ambao sisi tunawaamini, tunawathamini, tunawapenda, maana tutashindwa hata kusema hapana, tutashindwa kusema hata hapana. Kwa hiyo anapitia hiyo njia. Alipitia mto ili kumpata moto, alipitia Sango ili kwamba Sango aende kumtoa mtoto kafara, lakini haikuwezekana kwa sababu neno alikuruhusu. Alipitia Pongise ili Pongise apate kumuua ndugu yake. Alipitia Delila ili Delila apate kumwangamiza Esombewei ambaye ni Samson. Kwa hiyo lazima apitie wale watu ambao mnawapenda, ambao tunawapenda, ambao tunawathamini, Ili apate kutuangamiza. Hiyo ni njia ambayo shetani pia anatumia. Ndio maana shetani anasema kwamba yeye hataenda moja kwa moja kwa mfalme Mola, bali ataenda kuwashawishi wale manabii wake wote ili wapate kuongea uongo, na watakapoongea mfalme hatakuwa na la kwanza na la pili, atasema ndiyo tu ni hivi. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba hao manabii wote wa uongo walitabiri uongo, kwa sababu tayari shetani mlima baba alikuwa ameshapita, ameshawashawishi. Kuna mara anaweza akatokea kwa umbo la mutatedi, wao wataona, ataongea nao kwamba mbo hivi hakuna tatizo. Sasa ikiwa yeye huyu anayeita nabii anaona kwamba mutatedi ndio huyo kiroho, wewe uje umwambie kwamba no, ni uongo, atakuwa kwamba hauko sawa, lakini yeye hatajua kwamba ni shetani mlima bobe ambaye amechukua mwonekano wa mutatedi ili kuja kudanganya. Naona hatari ambayo iko hapo. Kwa hiyo maana Kokise mfalme wa Soma alitulia akasema, no, hawa jamaa wanaongea uongo, sioni ukweli ndani mwao. Kwa sababu tayari walikuwa wameshavuviwa na shetani mlima bobe ili adanganye na mfalme apande vitani huko na akafariki huko. Bamuloma Bungulane walijibu ni njia bora ya kumdanganya. Isitoshe una uwezo isitoshe una uwezo. Mene akaendelea kusema, sasa tazama, shetani mlima bobero mbaya ametia maneno yake ya fumbo ndani ya ufahamu na vinywa vya manabii wa uongo walio pale. Akafanya hivi pale, wote wako pale. Ame, mnaona hicho kitu, 400 wako pale. Akamwambia, mnaona hao wote ambao wako hapa, shetani ameshaweka mambo yake ya uongo, na ndio maana mnaona wanatangaza uongo. Kwa hiyo nenda panda uende vitani, tuone kama utarejea hapa. Panda tuone ikiwa mimi ni nabii, twende uende na tuone urejee hapa. Kwa ndio maana nasema rudieni nyumbani, haina haja ya kwenda kule, mtamalizika. Mtatidi hayupo, hamna mchungaji ambaye atawalinda. Shetani mlima bobe ametia maneno ya fumbo ndani ya vinywa ya ufahamu na vinywa vya manabii wa uongo walio pale. Tazama, shetani mlima bobe analeta zidi yako maafa, ameleta maafa dhidi yako. Kwa hiyo ile ndio jambo hapo lilitendeka Mene, kuwaonyesha kwa nini sio vizuri waende, kwa sababu shetani mlima bobe alikuwa tayari ameshafanya kazi yake, ameshawadanganya manabii. Kwa hiyo mimi nimeongea kile ambacho ninatakiwa kukiongea, lakini una hiari kama mfalme, unaweza ukaenda, haina tatizo. Unaweza ukasikia ile ambalo nimeliongea, ni vyema pia. Sasa swali ambalo linabaki, mfalme alienda, ndiyo aiza hapana? Loba anaendelea kujitu.